Yes, bwana, tunafahamu kwamba Harmonize hapo jana alikuwa katika media Clouds akifanyiwa mahojiano katika kipindi cha Jahazi, ambapo katika story mbili tatu Harmonize akaja kuweka wazi ujio wa kazi yake mpya ambayo amewapa shavu kina Meek Mill pamoja na Rick Ross. Awali ya hapo Harmonize alivujisha chats zake pamoja na Meek Mill kiasi kwamba ilipelekea baadhi ya mashabiki wa Tanzania kumwona kwamba Harmonize ameweza kujizalilisha mara baada ya Meek Mill kusema kwamba hamtambui yeye kama ni msanii wa Afrika, lakini baadaye Harmonize akaja kusema kwamba anataka kumuonesha kwamba Meek Mill yeye ni msanii mkubwa na anajulikana Afrika, lakini pia akaja kupost video ambayo inamuonesha Rick Ross wakati akimwaga sifa kede kede kuhusiana na Harmonize na the way ambavyo Harmonize anavyofanya vizuri sana katika soko la muziki wa Afrika. Kwa hiyo ikapelekea Harmonize kuweza kumtagi Rick Ross na kumwambia kwamba amwambie Meek Mill yeye ni nani na anafanya kitu gani na ni msanii wa aina gani katika mziki wa barani Afrika. Lakini watu wengi waliwaza sana pengine kwamba Harmonize kuweza kuvujisha zile chats za Instagram, nikimaanisha DM, ni kwamba kuna ujio wa ngoma mpya kati yake pamoja na Meek Mill. Lakini baadaye Harmonize wakati akifanya mahojiano alikuja kuweka wazi kwamba kuna ngoma ambayo amefanya nao au marapa kutoka Marekani, Meek Mill pamoja na Rick Ross. Lakini kwa wasanii wa Tanzania ambao washawahi kufanya kazi na Rick Ross ni Diamond Platnumz. Lakini kwa Africa Meek Mill alishapiga kazi na kina Davido na wasanii wengine wakubwa wakubwa. Kwa hiyo hata Rick Ross ashaipiga na wasanii kama kina P Square, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama Harmonize ataweza kufanikisha hili deal, basi itakuwa ni hatua kubwa zaidi katika mziki wetu wa barani Afrika, lakini pia katika mziki wetu wa Tanzania, nikimaanisha mziki wetu ambao tumekuwa tukipambania kila siku uwe mziki mkubwa barani Afrika na duniani kote, mziki wa Bongo Flava. Tumeona hapo jana Diamond akipewa shouts nyingi sana kwa kutokana na kile ambacho kimeweza kufanyika mara baada ya Breeze kuweza kucheza kwa masafa ya Diamond, lakini mwisho wa siku Harmonize aliulizwa kuhusiana na hilo akasema kwamba ni kitu kizuri kwa sababu Breeze ni msanii mkubwa, lakini kwamba game letu inazidi kukua all days, lakini pia hata Misso Misondo ashai kupostiwa. Kwa hiyo kupostiwa ni kawaida, lakini tufanye kitu kizuri, tufanye mziki mzuri, that's why utakuwa unaweza kuintroduce mziki wetu katika kimataifa. Kwa hiyo ni hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia kuhusiana na Harmonize kuja na ujio wa kuja na ngoma yake mpya ambayo ameweza kuwapa shavu Meek Mill pamoja na Rick Ross. Hii hapa ni Top Mastory kutoka Top Level. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Kwa hiki ambacho nimeweza kuzungumza, unaweza kushusha ujumbe wako pale sehemu ya comment and then mimi nitakuja kupita baadaye kwa kulike, lakini pia ninaweza kukujibu kupitia pale ambapo wewe utaweza kuachia comment yako. Lakini na kuachia kaswali kamoja hivi, unaonaje ama unazungumziaje endapo hili collab litakamilika kati ya Harmonize pamoja na Meek Mill pamoja na Rick Ross? Je, utakuwa ni unyama ama unaonaje? Yes, mimi naitwa African Voice na ziada, lakini cha msingi nenda pale mjini YouTube, search Top Level Tz and then subscribe, like, share, lakini achia comment. Ukifanya hivyo basi utakuwa umetisha zaidi. Kufikia hapa mimi sina ziada. I'm signing out. Bye bye.